Ikiwa ni mwendo wa rekodi tu zikizidi kuwekwa ndani ya WCB Wasafi, ambapo hivi sasa msanii mpya ambaye ametambulishwa hivi karibuni ambaye ni Dvoice anazidi kuweka rekodi za aina yake na kuwashangaza baadhi ya watu hapa nchini Tanzania, wengi wao wakiwa ni mashabiki wa muziki ndani na nje ya nchi. Sasa habari njema ni kwamba wimbo wake wa Bam Bam ambapo ameimba na Zuchu, ikiwa jana tu ametoka kuachia video, sasa hivi unakamata namba 1 trending kupitia kwenye mtandao wa YouTube kwa nyimbo za hapa Tanzania, na hii imekuwa kubwa sana huku ikifikisha zaidi ya watazamaji 340,000 kupitia mtandao huo wa YouTube. Sasa kupitia kwenye Instagram ya Dvoice mwenyewe ameweza kuposti na kushare feelings zake kwa mashabiki wake na kuweza kuwashukuru sana. Dvoice ameandika maneno yafuatayo na hapa na nukuu: wenzenu leo hatulali YouTube pamoto. Hii ni kubwa sana kwangu. Nawashukuru sana kwa kunipokea kijana wenu. Video yetu pendwa Bam Bam Fiti Dada Zuchu ipo namba 1 on trending overall YouTube kabla hata siku haijakamilika. Imekuwa ni rekodi ya aina yake kwa sababu hata siku moja ikiwa haijakamilika, yaani masaa 24, na nyimbo hii kuweza kufikisha zaidi ya watazamaji 300,000, lakini vile vile kukamata namba 1 trending YouTube kabisa hapa nchini Tanzania. Hii ni kubwa sana kwa msanii Dvoice kwa sababu hata wimbo huu toka kipindi albamu ya The Swahili Kid inatambulishwa, wimbo ambao ulikuwa unaongoza kwa challenge nyingi zaidi kwenye chati mbalimbali ni wimbo huu wa Bam Bam. Ulionekana ni hit song mapema kabisa kabla hata nyimbo zingine hazijaweza kuchanganya. Ndo uzuri wa mziki mzuri, kwa sababu wimbo huu umefanyika katika studio za Pluto Republic chini ya producer Troni, ambapo na mixing imefanyika kwa Iolizer pale WCB Wasafi. Ni kitu kikubwa sana kwa msanii kama huyu Dvoice Genie kuanza kusumbua vichwa vya wasanii wengine, kwa sababu hiki si kitu kidogo ndani ya WCB Wasafi. Wamekuwa wakijivunia haya yote kutokana na vipaji ambavyo vimekuwa vikitambulishwa katika lebo hiyo. Hii ni kubwa sana kama ambavyo mtazamaji unaweza kushuhudia hapa, lakini tumekuwa tukikupatia taarifa nyingi zaidi juu ya entertainment, hasa hasa issue ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania. Basi kwa taarifa nyingine nyingi muhimu kabisa, basi mtazamaji usiache kutusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.